Bondia maarufu kutoka nchini Tanzania Hassan Mwakinyo amepoteza pambano lake usiku wa kuamkia leo ambapo lilikuwa ni pambano la ubingwa wa IBO dhidi ya Rachel Soro kwenye raundi ya 9 kwa KO ambapo lilifanyika kule Abidjan nchini Afrika ya Kusini. Mwakinyo ameweza kupoteza pambano hilo kwa KO kutoka kwa mpinzani wake huyo Rachel, ambapo Watanzania wengi kiukweli hawajalipokea kwa furaha. Unajua ni mtu ambaye alikuwa anawakilisha taifa kwa kiasi kikubwa sana. Watu walitegemea kuona namna ambavyo Mwakinyo anakwenda kulipambania na kuhakikisha kwamba taifa linapata ushindi, au sio bana? Yes, kwa kifupi Mwakinyo amekutana na kizingiti kigumu. Kila bondia anayethubutu kupanda ulingoni lazima anakubali kukabiliana na ushindi au kushindwa. Mwakinyo amekuwa mmoja wa mabondia waliotangaza vyema taifa letu kwenye midani za kimataifa. Mabingwa wakubwa duniani waliwahi kuanguka, lakini walirejea wakiwa imara zaidi. Yes, nasema mbali na kupoteza kwa Mwakinyo, lakini pia bado watu wanakubali juhudi zake, lakini pia wanaheshimu moyo wake wa kupambana na kuthamini kila hatua anayopiga kuipeperusha bendera ya Tanzania. Matokeo ya leo sidhani kama yatakuwa mwisho wa safari, bali ni sehemu ya sisi ya wanamichezo wanaopambania kutimiza ndoto zao. Ni Hassan Mwakinyo, au sio bana? Tunategemea kumuona Hassan Mwakinyo. Uzuri, Hassan Mwakinyo ni mtu ambaye hajawahi kukata tamaa na wala huwezi kumuona maybe akijificha kwa sababu amepoteza pambano na vitu kama hivyo. Kwa hivyo stili utaendelea kumuona akiwa mbele, akijitokeza, akijifua na kwenda mbele zaidi, kwenda kupambania nafasi nyingine kwa mara nyingine, na huu naamini sio mwisho, au sio? Endelea kutufuatilia Hot Drop TV kwa ajili ya taarifa na update mbalimbali za kimichezo kutokea hapa Hot Drop TV. Make sure unatufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na TikTok. Tunakwenda kwa jina la Hot Drop TV, lakini usisahau pia kubonyeza button ya subscribe kwa ajili ya taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zinapanda hapa. Turn on ile notification ili kusudi uwe mtu wa kwanza kabisa na wa mwanzoni kabisa kuweza kupata kile ambacho tunakileta. Langu jina ni Anicet the Great.
Fin de la première reprise.
Fin de la reprise.
Ne laisse pas, ne laisse pas. Rentre à droite, Seb. Rentre à droite, c'est ça. Parfait. Magnifique, gros, magnifique. Reste ici. Super. C'est ça. Double à droite, double bras arrière, double bras arrière, gros.
Bien, il met à sa place, c'est parfait. Voilà.
Oui. Parfait. Reste ici.
Voilà, les mains à plat. Oui, on dégage tranquille.